Sisi wananchi wa Kilelema kata hii haina maji. Maji ya sera ya nchi ya kumtua mwanamke ndoo kichwani mita 100. Maji hayo sisi hatuna. Lakini tangu mwezi wa tatu iliandikwa mikataba na mkandarasi akasema kwamba tarehe 21 mwezi wa 4 atakuwa kazini. Mpaka dakika hii huyu mkandarasi hatujamuona anaingia kazini na kuweza kuanza kazi.
Mimi nilikuwa ninaomba hivi, mtusaidie kama serikali itakuwa ipo makini, kwa sababu na sisi ni wananchi wa serikali ya Tanzania, ni wazaliwa wa Tanzania, watusaidie, watuletee maji ambayo yanaweza kutusaidia sisi akina mama pamoja na watoto zetu.
Huu mkataba aliosaini huyu Deo si nani Dedi sijui wa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu tunafuta. Hatutaki nchi hii ikaendeshwa au ikafanya vitu gani na watu wajanja wajanja. Tena muhakikishe huyo motomoto mimi namuona. Tutahakikisha motomoto au majimaji huyu hapati kitu mradi wowote katika mkoa wa Kigoma. Huku mliwahi kumuona? Basi msitake kumuona tena. Tumeelewana? Tukubaliane hapa, msitake kumuona tena. Huyo amekwisha bwana, habari yake imekwisha.
Maji tunayoyatumia ni maji machafu sana, ambapo katika shida yetu ya maji hayakidhi haja. Sisi akina mama wa Kilelema huwa tunaamka saa 12 asubuhi, tunaenda huko mtoni, tunasubiria maji, tunakuta visima vimekauka, tunasubiria ndoo zinashinda huko. Unakuta maji ukiweka kwenye ndoo unakuta yananuka kwa sababu ya uchafu. Maana unajua katika vijiji mbalimbali wanaoga humo humo, wanafua humo humo.
Mkandarasi hajafika, atafika. Hii serikali ya awamu ya 5 sio serikali ya chapati ya maji. Likisemwa litafanyika. Uko mradi mkubwa unakuja wa shilingi takribani bilioni 1.6. Tunamuondoa huyo mkandarasi.